Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Januari 8, siku ya Jumatano. Ni somo la pili la robo hii ya kwanza ya mwaka wa 2025. Somo linalosema upendo wa kiagano. Mada katika siku ya Jumatano inasema rehema iliyopotezwa. Upendo wa Mungu ni wa milele na haustahiliwi. Hata hivyo, wanadamu wanaweza kuukataa. Tunayo nafasi ya kuukubali au kuukataa upendo huo. Lakini kwa sababu tu Mungu anatupenda bila masharti kwa upendo wake mkamilifu wa milele kabla ya chochote tunachofanya. Yeremia 31:3. Upendo kwa Mungu ni mwitikio wa kile ambacho tayari tumepewa hata kabla hatujaomba. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 ya 7 hadi 20, ukiwa na msisitizo maalum katika aya ya 7 na 19. Hili linatuambia nini kuhusu kipaumbele cha upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu daima huja kwanza. Ikiwa Mungu asingetupenda sisi kwanza, tusingeweza kumpenda yeye pia. Wakati ambapo Mungu alituumba tukiwa na uwezo wa kupenda na kupendwa, Mungu mwenyewe ndiye msingi na chanzo cha upendo wote. Tuna uchaguzi hata hivyo, ikiwa tutakubali na kisha kuuakisi katika maisha yetu. Ukweli huu unaonyeshwa katika mfano wa Kristo wa mtumishi aliyesamehe. Tazama Mathayo 18:23 hadi 35. Katika mfano huo tunaweza kuona kwamba hakuna njia ambayo mtumishi huyo angeweza kumlipa bwana wake deni lake. Kwa mujibu wa Mathayo 18, mtumishi huyo alikuwa na deni la bwana wake talanta 10,000. Talanta moja ilikuwa takribani dinari 6,000 na dinari moja ndiyo ambayo mfanyakazi wa kawaida angelipwa kwa siku moja ya kazi. Linganisha na Mathayo 20 ya pili. Kwa hiyo ingemchukua mfanyakazi wastani wa siku 6,000 za kazi kupata talanta moja. Tuseme baada ya kuondoa siku za mapumziko kwamba mfanyakazi wa kawaida anaweza kufanya kazi siku 300 kwa mwaka na hivyo kupata dinari 300 kwa mwaka. Kwa hivyo ingemchukua mfanyakazi wastani wa takribani miaka 20 kulipa talanta moja ambayo ilikuwa na dinari 6,000. 6,000 gawia 300 ni sawasawa na 20. Ili kupata talanta 10,000 basi mfanyakazi wa kawaida angelazimika kufanya kazi miaka 200,000. Kwa ufupi, mtumishi asingeweza kamwe kulipa deni hili. Hata hivyo, bwana huyo alimhurumia mtumishi wake na kumsamehe bila masharti ya deni lake kubwa. Hata hivyo, mtumishi huyo aliyesamehewa alipokataa kusamehe deni dogo zaidi la dinari 100 la mmoja wa watumishi wenzake na kumtupa gerezani kwa sababu ya deni hilo, bwana huyo alikasirika na kughairi msamaha wake wenye rehema. Mtumishi alipoteza upendo na msamaha wa bwana wake. Ingawa huruma na rehema za Mungu haziishi kamwe, mtu anaweza hatimaye kukataa, hata kupoteza faida za huruma na rehema za Mungu. Fikiria juu ya kile ulichosamehewa na kile ambacho ilikugharimu kusamehewa na Yesu. Hili linapaswa kukuambia nini kuhusu kuwasamehe wengine? Hii ni Januari 8, siku ya Jumatano, mada ikisema rehema iliyopotezwa. Mwenyezi Mungu atubariki na kututunza katika jina la Yesu. Amina.